Wino mzito msikilizaji, tumetembelewa Binivu, sijui tuite gafa Binivu, lakini ugeni wa heri sana. Ametutembelea hapa msajili msaidizi wa vyama vya siasa hapa nchini Tanzania. Tunajua msajili ni Jaji Mutungi Francis, lakini tuko na msajili msaidizi Sisti Nyahoza. Ametutembelea hapa studio na sisi bana tunafurahi kupata wageni. Karibu sana ndugu yetu Nyahoza. Unajua nyumba isiyopata wageni sio nyumba.
Asante sana na nashukuru sana. Nilialikwa ITV nikashukuru kwamba nikapata fursa ya kuja kwenu pia kutoa elimu.
Karibu sana. Labda uniambie mpaka sasa hivi vyama 15 viko kwenye mbio za uchaguzi. Nini tathmini yako kwa vyama hivi 15 ambavyo vinagombea dola hapa nyumbani Tanzania, kwa jinsi ambavyo mnaviona vinafanya yale ambayo mnataka nyie yafanyike ama kuna nini?
Asante sana. Kwanza naomba nieleze kwamba vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu ni 19 ambao ndio vina haki ya kushiriki kwenye uchaguzi, na hivi sasa vyama vyote 19 vinashiriki uchaguzi ila katika ngazi mbalimbali, ambao 15 hivyo ulivyovisema vinashiriki uchaguzi, vinawagombea katika ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuna vingine ambavyo havijaweka wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vina wabunge, vinaweka wagombea ubunge, vimeweka wagombea udiwani, vingine vimeweka wagombea urais wa Zanzibar, wagombea wawakilishi kule kwenye baraza wawakilishi Zanzibar, au wagombea udiwani kule Zanzibar. Kwa vyama vyote 19 vinashiriki uchaguzi na tunashukuru Mungu, uchaguzi unakwenda vizuri. Changamoto ziko hapa na pale na zinapotokea tunakabiliana nazo.
Kwa mfano kuna changamoto gani kwa ufupi ambazo unaweza kuzitaja?
Changamoto ni pale vyama vya siasa vinapokuwa vinatoa matamko ambayo yanakiuka sheria, vinapokuwa vinatoa matamko au yanayoashiria kukiuka sheria. Kwa mfano kuna vyama vya siasa ambavyo vilikuwa vinahamasisha watu kusema kwamba waingie barabarani. Kwa kweli yule ni ukiukaji wa sheria kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu na sheria tulizonazo kwamba hata kama unahisi umeonewa, kwamba unatakiwa ufuate sheria kwenda katika chombo ambao kinahusika kudai haki yako. Sasa kuambia watu kwamba mimi nikishindwa au fulani akishindwa ingia barabarani, kule barabarani hakuna mahakama, pale barabarani hakuna tume ya uchaguzi ambayo itakusikiliza. Pale barabarani kuna magari yanapita, na wewe ukiingia pale barabarani utasababisha mtafaruku. Na nchi yetu tunapenda kuishi kwa amani na utulivu, na amani na utulivu unapatikana pale panapokuwa na utaratibu wa maisha. Kwa hiyo ndio maana tuna viasa kama walezi kwamba vyama vya siasa wanaofanya hivi waache, na wanaotaka kuingia katika ushirikiano usio na utaratibu waache. Kwa hizo ni changamoto, na kama walezi zinapotokea watoto wanapokuwa wana changamoto, unahisi hawafuati utaratibu, unawaonya.
Nyinyi kama walezi vile vile kuna baadhi ya vyama vimeonyesha kwamba vina ukata wa kufanya kampeni, bajeti hazitoshi. Sijui mnalisemaje vyama takriban 4, hizo ripoti mnazo kwanza?
Tunafahamu kimsingi hatuhitaji kupata ripoti kwa sababu ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ndio inayosimamia mapato na matumizi ya vyama vyote vya siasa. Kwa hiyo kila chama kinachopata kutoka ndani na nje ya nchi wanatakiwa walete taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa, na pia wanatakiwa walete taarifa za akaunti zao. Sheria inasema kila chama lazima kiwe na akaunti ya fedha, na kwenye uchaguzi kila lazima kiwe na akaunti ya uchaguzi. Kwa sisi tunafahamu vyama vyenye fedha na ambavyo havina fedha, na sisi ndio tunatoa ruzuku kwa vyama vya siasa ambazo pia hizi fedha huwa zinatumika kwenye uchaguzi. Ndio maana utaona sasa hivi kwamba vyama vyenye ruzuku ndio vinavyofanya sana kampeni. Na hii ukata ni jambo la kawaida hata kwenye maisha ya kawaida watu wanatofautiana kwenye ushindani. Kwenye biashara pia ukienda kuna makampuni mengine yanauza sana, yana mtaji mkubwa, mengine hana mtaji. Hata kwenye maisha unakuta huyu ana nguvu sana, anakimbia sana, huyu anakimbia kidogo kidogo. Kwa hiyo tofauti zimewekwa duniani. Hivi vyama sisi tunachoangalia, je, kina sifa za kisheria kusajiliwa na kushiriki uchaguzi? Kama zina sifa kinaingia kwenye uchaguzi. Sasa uwezo wa kushindana tunakiachia chenyewe. Kitafute mbinu za kupata pesa za kuweza kufanya Kushindana.
Lakini kukisaidia kifedha hapana.
Ukikisaidia kifedha ina maana utakuwa unaingia kwenye ushindani wewe sasa kusaidia chama kimoja kiweze kimshinda mwingine.
Okay.
Yaani nakupa mfano. Kuna refari alafu kuna bodi ya ligi katika michezo. Sasa iamue bodi ya ligi iseme nampa pesa timu hii afanye anunue mchezaji mzuri.
Okay.
Sisi sina maana unaipa pesa ili imshinde timu yule. Kwa sasa wewe utakuwa sasa sio refari, haupo katikati, wewe bodi ya ligi utakuwa. Kwa sasa tunachosema vyama vyenyewe au kama kwenye michezo timu zenyewe ziwe wabunifu, kwa sababu wewe unapoanzisha chama cha siasa unakuwa na mikakati yako ya kushindana.
Naam, naam.
Ule ni ushindani. Unapoanzisha chama cha siasa ina maana wewe unasema ninaingia kwenye ushindani ili nishinde nichukue dola. Unazima uingie na mikakati ya kutafuta fedha za kuweza kushindana ili ufanye nini? Ufanye kampeni uchukue dola. Kwa hiyo sisi tumeweka mazingira mazuri, ndio kazi yetu ya kisheria. Tumeweka mazingira mazuri ya kuviruhusu kupata pesa kutoka ndani na nje ya nchi.
Ili viendeshe shughuli zao za kisiasa kama vyama.
Hii endesha shughuli zao.
Ni saa 1:49 Super Breakfast. Kama unavyomsikia ni Sisty Nyahoza, huyu ni msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Jamani, tunatamani na wewe ushiriki kwenye maongezi haya, kwa kama utakuwa una swali la kuuliza umuulize moja kwa moja kupitia 0653 23 13 52. Huu ni wakati wa Mastercard QR. Kwa hivyo kama una mahitaji ya kufanya manunuzi muda wowote, manunuzi yoyote yale, iwe ni kuagiza pizza, iwe kuagiza biriani, vitu mbalimbali. Sasa unaweza ukafanya yote hayo ukiwa na duka.direct. Na habari njema ni kwamba malipo sasa hivi watu wa mjini tunafanya kupitia Mastercard QR, wajanja, kwa sababu tunafurahia pia zawadi ambazo tunapewa kupitia mfumo huu wa Mastercard QR, lakini pia punguzo la kurudishiwa pesa moja kwa moja kwenye akaunti yako ya Quick Rewards na maofa kibao. Pate ladha kwa dili nono ukiwa na Mastercard QR, njia salama na rahisi zaidi ya kulipia. Msajili msaidizi wa vyama vya siasa, kuna yanayoendelea kwa vyama hivi, kuna yanayoendelea kwenye tunayafuatilia kwenye mitandao ya kijamii huko. Kulikuwa kuna tetesi tetesi baadhi ya vyama vingeungana kwenye huu uchaguzi mkuu na ili kuimarisha nguvu na kunyakua dola, maana kila shauku ya chama cha siasa siku moja kinatamani chenyewe kitawale, kitoke kuitu cha upinzani kiwe chama tawala.
Ni moja wapo ya malengo ya vyama.
Naam. Sasa mlitoa utaratibu kwamba kuna utaratibu maalum wa kufuata. Sasa sijui utaratibu huo ni upi sahihi wa kuweza kuungana, kama inawezekana iko hivyo, unitolee ufafanuzi kidogo.
Asante sana. Kwanza nitoe ufafanuzi. Kinachoongelewa ni ushirikiano na sio muungano. Muungano ni pale ambapo vitu viwili vimekufa vimeundwa kitu kimoja, na kwa vyama vya siasa vyama viwili vimekufa vimeundwa chama kimoja, kama ilivyokuwa ASP na TANU zilikufa zikaundwa CCM. Sasa hawa wanachotaka sio kuua vyama vyao kuunda chama kipya, wanachotaka vile vyama viwe hai vishirikiane ili kuchukua dola. Sasa sheria ya vyama vya siasa imeweka utaratibu kwamba unapotaka kushirikiana lazima ufanye hivyo miezi mitatu kabla uchaguzi, na haya maamuzi yatokane na wanachama, isiwe ya kiongozi mmoja tu kaamka tu kasema mimi naenda kushirikiana, akipeleke chama kwenye ushirikiano, wakati mwingine kinyume cha mapenzi ya wanachama.
Oho.
Waitishe mikutano mikuu, wakubaliana, wakishakubaliana waingie mkataba hizi vyama vinataka kushirikiana, na huu mkataba uwasilishwe kwa msajili wa vyama vya siasa miezi mitatu kabla. Kwa nini miezi mitatu? Ili mpate muda wa kujiandaa na kushiriki uchaguzi, na taasisi zinazoshiriki kusimamia uchaguzi nao zipate muda wa kujiandaa, zijue nyie mnashirikiana, na hata wananchi wafahamu kwamba nyie mnashirikiana, jinsi gani watawapokea. Kwa mfano sera zenu wanajua ni sera ipi. Sasa mtakuwa na sera ya pamoja au sera yenu mtatekeleza ya nani, ili wananchi wakiwachagua wajue hata mkiunda serikali mtatekeleza sera ya fulani, mtagawanaje ruzuku, na sisi vyombo vya serikali tujue kwamba mtafanyaje mikutano ya kampeni, maana kuna ratiba za kampeni. Je, mjukwani mtakuwa pamoja ili hata ulinzi uongezwe nguvu, au mtakuwa kila moja vyake? Na kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo ndio maana sheria imeweka muda wa miezi mitatu, mfanye mapema.
Mfanye mapema wa mjulikane kwamba itakuwaje. Kwa sababu hata ndoa yenyewe, maana ndoa ni ushirikiano, ndio watu huwa wanajiandaa.
Kwa hiyo Lakini kaimu msajili, unajua watu pia wanaweza kuwa na point kwamba sisi ndo tumeamua, kwa nini nyinyi mtupangie? Yaani sisi tunaona tunaweza tukaungana tukaleta serikali. Kwa sababu tulishuhudia miungano ikitokea mwishoni mwishoni hapa, kwa mfano wa Ukawa, na kwa mujibu wao ni muungano ambao ulifua dafu. Labda kulikuwa na ushirikishwaji wa hawa hawa wenye vyama na wao wanahisi wanaweza. Tunaona tarehe 3 siku mbili kutoka leo, huenda kukaa na huo mkutano kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo.
Asante sana. Kwanza tunawaasa hao wanaotaka kufanya hivyo tarehe 3, tunawaasa sana sisi walezi wa vyama vya siasa waache, kwa sababu wanakiuka sheria. Na tungependa vyama vya siasa vikiuke sheria. Walianza vizuri, ulifanya uteuzi, wakaweka wagombea, wanafanya kampeni. Kwa waendelee kila mmoja kunadi sera yake, kunadi wagombea wake. Lakini swala la msingi umeuliza swali zuri la kusema kwa nini tunawaingilia. Kimsingi sheria ya vyama vya siasa inawekwa kwa maslahi ya wanachama, kwa maslahi ya wananchi, na wananchi ni pamoja na wapiga kura. Lazima ulinde maslahi yao, na ndio maana nimeeleza kwamba unapotaka kushirikiana hutakiwi pia kufanya kitendo chochote ambacho kinaadaa wananchi. Kwa hiyo ukifanya ghafla bila kufuata utaratibu, sasa hivi wananchi sasa hivi ukampigia debe mgombea wa chama kingine au mkapigia na debe baada ya uchaguzi, mmeshakubaliana na wananchi kwamba mtatekeleza sera gani?
Lakini juu ya hilo kuna vyama viwili kwa mfano vilikuwa vya mwanzo kabisa kusema vinaunga mkono chama kingine, nyinyi hamkusikika mkizungumza,
Hawajui. Sasa ni kwa sababu sisi hatufanyi kazi kupitia vyombo vya habari, tunafanya kazi kiofisi. Tulishawasiliana nao tukawaambia waache, na hatukwenda kwenye vyombo vya habari. Mawasiliano ya samani ya kiofisi huwezi kupeleka kwenye vyombo vya habari.
lakini mawasiliano haya
Ila sasa hawa tulipowaandikia hawa ndio tukakuta mambo yako kwenye vyombo vya habari. Lakini wale kule ilikuwa kimya kimya, sio kwamba hatukuchukua hatua.
Lakini ile tulikuwa Dodoma pale, nilikuwa Dodoma, labda tutamke wazi, TLP na UDP wao walisema wanaunga mkono chama cha CCM. Ilikuwa ni live na nilikuwa pale, ilikuwa kwenye chombo cha habari.
Na
Labda kuna wadau wafuatiliaji wa siasa, kaimu msajili, walitaka labda reaction yenu itokee pale kama ilivyotokea. Tunaona ACT na CHADEMA wamezungumza kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo kumbe nyinyi mliwaasa Mheshimiwa Mrema na Mheshimiwa John Cheyo, kumbe bila sisi kufahamu.
kabisa kabisa, na hata sio hao tu, hata unaowasema au sijui CHADEMA sijui ACT, huwa tunawaandikiaga barua zingine hata nyinyi hamjui, kwa sababu mambo sio ya kiofisi uyapeleki hadharani, ila wenyewe kuna wakati wanapeleka hadharani kwa sababu zao, si ndio?
Oh. Okay. Na
Wakiona hili tulipeleke hadharani, si ndio?
Okay. Okay.
Wakilipeleka hadharani na sisi tunaongea hadharani, kwa sababu usiposema mtu, unajua iko hivi, mtu akiwa anaongea, ndio wewe usiposema inaonekana anachoongea ndio sahihi. Lazima useme na wewe kile anachoongea ni sahihi, sio sahihi. Na sisi ndio maana tunaongea hata sasa hivi tunatoa elimu.
Okay.
Wakienda hadharani, sisi tutakwenda hadharani kutoa ufafanuzi.
Kwa mfano wakati
Wasipokwenda sisi hatuendi, kwa sababu hatupendi masuala ya kiofisi yaende hadharani.
yaende hadharani. Okay. Ni kweli kabisa. Kwa mfano wakati mnamwandikia labda Mheshimiwa John Cheyo na Mheshimiwa Mrema, ilikuwa ni kabla ya uteuzi wa hawa wagombea, maana wao walitangaza mapema kabisa Dodoma, na hatujashuhudia wakisimamisha wagombea kwenye vyama vyao, na mpaka sasa hivi kuna klipu mitandaoni wanaonyesha kwamba wanashirikiana na chama ambacho wameomba kukiunga mkono.
Zile unaongelea mambo ya clip yote tumeshawaandikia na wameshatujibu kwamba wanaacha.
Okay. Wanaacha. Okay.
Na nikwambie tu kwamba sio wewe unaongelea UDP na TLP ambao umeongea sasa hivi, na mimi nisingeongea kwa sababu umewataja.
Naam, naam. Naam.
Lakini kuna chama kingine nikwambie ambao kimeshafanya hilo tatizo, tuna picha, tuna video, tumeshawaandikia, hakuna anayejua kwa nini hakijaenda hadharani kabisa.
Okay.
Yaani sisi na vyama huu tunaandikiana sana, hata hivyo unavyovisema, ila kuna vitu vikiwaandikia wanaamua wenyewe kuvipeleka hadharani kwa sababu zao, mimi sijui ni zipi.
Aha.
Lakini
Sasa kwa maslahi ya wananchi ambao wanafuatilia na kuona kama mnakaa kimya, sasa itabidi na nyinyi muwe mnakuja hadharani mara kwa mara.
unajua, ngoja nikwambie jambo moja. Hivi wewe ukiwa na mtoto alafu unamuonya kila siku, unamuonya mbele za watu, si ndio? Unamuonya, si atachukia? Atachukia.
Kwa hiyo mnatumia hekima.
Kwa anapenda unatumia hekima. Sisi ndio maana sema msajili wa vyama vya siasa ni mlezi, hapendi kwenda hadharani. Unless otherwise wewe umekwenda. Ukienda tutakwenda kwa sababu lazima tufafanuzi, wananchi wasiwe misled. Kwa tunapenda sisi mtoto tunamuita, chama tunakiita, tunakieleza kwamba hiki umekosea, au tunakiandikia barua kimya kimya pale umekosea. Akienda hadharani yeye, hata mtoto wako kusema hadharani, na wewe utamsema pale pale, huwezi ukamwacha ili wajue nani wewe ni mzazi.
Sawa sawa.
Kwa hizi sheria zimewekwa kwa maslahi ya wananchi na zinatungwa na bunge ambao ni wakilishi wa wananchi.
Wananchi.
Na ndio maana sio, nimetolea mfano hapa, ushirikiano upo wa aina nyingi. Kwenye siasa hiyo tunaongelea coalition, ni ushirikiano kwa lengo wa aina yote ile, kwa lengo la kushinda uchaguzi.
Ni kuombe kitu msajili msaidizi, tupishe ka ujumbe kafupi kidogo alafu tutarejea ili tuweze kuhitimisha vizuri katika hili ambalo nataka kulisema.
Na asante. Asante, asante sana.
Wino mzito wa Super Breakfast. Super Breakfast.
103.1 East Africa Radio, Morogoro.
East Africa TV, EastAfricaRadio na mitandao yetu ya kijamii inakuletea uchaguzi package mwezi huu wa uchaguzi. Hii ni kwa vyama, wagombea ubunge na udiwani kutoka maeneo yote ya Tanzania. Kifurushi hiki cha uchaguzi kitakupa fursa ya kujinadi na kutangaza sera zako kwa wananchi kwa bei nafuu sana. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0787 633 313 au barua pepe sales@eatv.tv au sales@eastafricaradio.com. Ofa hii ya uchaguzi package ni hadi tarehe 27 Oktoba mwaka 2020.
On FM, online, on your mobile.
Hii ni EastAfricaRadio.
Karibu East Africa TV na EastAfricaRadio, huduma kwa wateja. Nikusaidie nini tafadhali?
Naitwa Yalfin, ni mfanyabiashara na nimependa namna vile mnatangaza biashara na bidhaa mbalimbali.
Aha, asante. Si unajua tuko kibiashara zaidi, ungependa utangaze sehemu gani?
Kwa sababu mzigo ni mpya, natamani niwafikie wateja wengi zaidi.
Oh, okay. Sasa kama ni hivyo, nafasi umepata kupitia East Africa Radio, na ukitaka pia hata kwenye TV na social media zetu. Lakini unaweza kutembelea ofisi zetu zilizopo Mikocheni, Light Industrial Area, Dar es Salaam, au kututumia barua pepe kupitia sales@eatv.tv, lakini namba yetu ya 0787633313 inapatikana muda wote wa saa za kazi.
Asante dadangu, hilo limeisha. Nakuja sasa hivi kulipia.
Okay, asante kwa kutupigia East Africa TV na EastAfricaRadio. Kuna kitu kingine ninaweza kusaidia?
Hapana, nashukuru kila kitu naona kimekaa sawa.
Karibu sana, tutafurahi kufanya biashara na wewe.
Hii ni East Africa Radio.
Super Breakfast.
Ipenda radio yangu inanifanya niridhike na mziki mzuri kwangu, tunaisikiliza. Naipenda radio yangu inanifanya nielimike na elimu nzuri kwangu, sote tuisikilize. Hii ni East Africa Radio, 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 Radio. Hii ni East Africa Radio, Radio, Radio. East Africa Radio.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Oktoba yeah yeah yeah, piga hatua yeah yeah yeah, 2020 wo wo wo, tutawezana yeah yeah yeah.
Unakumbuka Tanzania ya ndoto yako uliota tangu ukiwa mtoto, yeah.
Uongozi bora, maendeleo unajengwa na wewe. Mapokezi ya matokeo yanatokana na mtihani uliojaza.
Tumia ile haki ya mamlaka, chagua kiongozi unayemtaka, kujenga Tanzania ya kisasa kwa vizazi vyote vinavyofuata.
Tanzania, jitokeze, piga kura, timiza wajibu wako, piga hatua. Ewe Tanzania, jitokeze, piga kura, timiza wajibu wako, piga hatua.
Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana.
Oktoba tutawezana.
Uchaguzi mwaka 2020.
Hii ni East Africa.
Radio.
Super Breakfast.
Msikilizaji wa Super Breakfast, ni saa 2:03. Jamani, mtatuia radhi kidogo. Imekuwa ni wakati maalum sana huu. Hatuwezi tukamwacha msajili msaidizi wa vyama vya siasa nchini Tanzania Sisty Nyahoza akaondoka bila kumaliza vizuri. Kwa tunataka malize vizuri, na kuna msikilizaji ameuliza swali kwenye simu yetu ya mkononi.
Yeah. Kupitia 0683802966 na unaweza kuuliza swali lako hapa haraka haraka. Kuna huyu ambaye amesema hebu tutajie fungu ama la fedha ambalo wanapewa kila chama kinachoshiriki uchaguzi haswa katika kugombea urais. Tumesikia tetesi wakati huo nakwambia, na nyewe wote mmezisikia kwamba wanapewa bilioni moja moja.
Yani mimi nikwambie ukweli tu, kaimu msajili, nilikuwa na mpango 2025 na mimi nije nisajilishe chama changu, nianzishe chama changu sababu nishiriki uchaguzi mkuu nikiamini ya kwamba kuna bilioni 1 ninazopewa ili kunisaidia kwenye kampeni. Sasa hapa hata kama sina jina, chama changu ndo kinaanza, mbona ulaji huu? Fungu kubwa hili.
Asante sana, asante sana. Unajua faida ya kuja kutoa elimu kwenye vyombo vya habari ambapo wananchi wengi wanasikia kama hivi kupitia East African TV ndio hizi, kwa sababu kuna mambo ambayo yako mitaani huko watu wanafikiri wanaongea ambayo sio sahihi. Kwa hiyo tunapata fursa ya kueleza nini ni ukweli, nini ni sahihi. Kwa mfano hicho kinachoongewa huko iko sio sahihi. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa haitoi fedha kuwapa vyama vya siasa au mgombea yoyote kwa ajili ya uchaguzi, kwamba hizi fedha zinatoka tunawapa vyama vyote au wagombea wote mkagombee. Hakuna pesa kama hiyo.
Sawa. Moja kati ya swala ambalo tulilishuhudia mwaka huu ambao unakaribia kuisha katika ulimwengu wa siasa, kwa sababu ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ni kiungo muhimu sana katika siasa, vyama vya siasa. Tulishuhudia miaka kadhaa iliyopita kuna mwanachama mmoja ambaye alijitoa kwenye chama cha siasa akisema kwamba yeye sio tena mwanachama hicho chama, lakini baadaye akaja akarudi akisema ni mwenyekiti wa hicho chama cha siasa. Tuseme wazi, Profesa Lipumba mkabariki ile kwamba akawa ni mwenyekiti wa CUF. Tukirudi mwaka huu kuna baadhi ya wabunge walijitoa kwenye vyama vyao vya siasa, baadaye wakarudi tena bungeni kwa kutumia vyama vya siasa ambavyo walijitoa, na hatukusikia nyinyi kama walezi mmezungumza chochote, na wadau wa siasa walikuwa wanajaribu kuwafuatilia ofisi ya msajili. Mna lipi la kusema ama mmejifunza nini juu ya hilo katika kustawisha demokrasia hapa nchini na siasa kwa ujumla?
Asante sana. Sisi ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tunasimamia matakwa ya katiba ya nchi, matakwa ya sheria ya vyama vya siasa, halafu tunasimamia jinsi ambavyo vyama vya siasa vinatekeleza katiba zao na kanuni ambazo wamejiwekea ambazo zinaendana pia na hizi sheria mbili zilizosema, sheria ya vyama vya siasa na katiba ya nchi. Sasa mtu anapotaka kuondoka kwenye chama au anaposema ameondoka, ni lazima afuate taratibu zilizomo katika sheria ya vyama vya siasa, sheria ya katiba ya kwao chama cha siasa na kanuni zao. Sasa kama hujafuata utaratibu, unakuwa haujaondoka kwenye chama.
Au kama umefukuzwa kwa mfano.
Kama umefukuzwa, sheria ya vyama vya siasa inasema ni lazima ufukuzwe kwa kufuata utaratibu uliopo katika katiba. Kama utaratibu haukufuatwa, ina maana wewe ule ufukuzaji ni batili, haujaondoka kwenye chama. Nikupe mfano. Hivi wewe umeajiriwa, una mkataba, mkataba unasema ukitaka kufukuzwa utaitwa usikilizwe, alafu mtu anakupigia simu nyumbani, wewe leo hujaja kazini, nimekufukuza kazi. Unakuwa umeondoka? Haujaondoka, kwa sababu hajafuata taratibu wa kukufukuza kazi. Kwa hiyo atakuwa ameongea maneno tu. Wewe unaweza ukaja nani shida yako ikaisha pale, kama unaumwa ukaja na vyeti vyako ukamwonyesha ukaendelea na kazi.
Na nikisema nimeacha kazi kwa
Na ukisema umeacha kazi, taratibu za kuacha kazi zinajulikana. Kwa mfano kwenye taasisi nyingi hata serikali, ukitaka kuacha kazi unajiuzuru, unaandika barua. Halafu kuna sheria kazi inasema ukiandika barua unapeleka pale mshahara wako wa mwezi mmoja, si ndio?
kabla.
Wa mwezi mmoja upeleke. Sasa hujaandika barua kujiuzuru, Hujapeleka mshahara mwezi mmoja, wewe umelala nyumbani. Pale hujaacha kazi, wewe bado ni mtumishi mtolo.
Okay.
Ni mtumishi mtolo kazini, sio kwamba umeacha kazi.
Kwa hiyo ngoja Rita atupe maneno kumradhi.
Na nikupe mfano, hata shule, unapoacha shule kuna taratibu zake. Yaani wewe shule imefunguliwa, wewe umelala nyumbani. Unasema umeacha shule.
Okay.
So watajua mwanafunzi mtolo, watakuita wakupe adhabu.
Kwa hiyo ni mfano dhahiri kabisa. Kwa hiyo kwa kifupi, wabunge ambao walisema wameachana na vyama vyao wakarudishwa bungeni, walikuwa sahihi.
Utaratibu haukufuata.
Kwa hiyo walikuwa sahihi.
Kama labda utaratibu haukufuata.
Okay. Aha. Okay.
Sijui kama una la mwisho la kuhusia umma wa Tanzania na watoto
Make tuna siku 27 tu.
Asante.
wenu.
Wa mwisho ni kuwaasa vyama vya siasa. Hasa viongozi wa vyama vya siasa, wagombea wa vyama vya siasa waheshimu sheria zilizopo, sheria za uchaguzi ambazo zinapandana na sheria nyingine, sheria zinazosimamiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, sheria zinazosimamiwa na jeshi la polisi, sheria zinazosimamiwa na TAKUKURU, ili tuwe na uchaguzi uwe wa amani, utulivu kama tunavyokwenda sasa. Tumalizie hivyo kwa sababu tuko nge wa kweli. Hakuna sababu yoyote ya inaweza kumfanya mtu kwa kweli ahamaki, avunje amani, aongee lugha za uchochezi, za dhihaka, matusi.
Yeah.
Hatuna sababu yoyote. Nadi sera zako. Ukihisi una tatizo labda mtu kakukwaza, fuata taratibu. Tume ya uchaguzi wameweka utaratibu. Ofisi ya msajili tuna taratibu. Jeshi la polisi lina taratibu za kulalamika. Usiende ukalalamike barabarani, huko hakuna ofisi iko barabarani, ni magari yanatembea.
Yeah.
Au mwingine anaenda kwenye vyombo vya habari analalamika, anaita press conference analalamika. Sasa sijui wanahabari pale ndio mna kamati za maadili, mimi sijui. Mnajua mna kamati za maadili za wakwenu za wanahabari, sio za wanasiasa. Kwa hiyo wapeleke sehemu husika. Unalalamikia ofisi ya msajili, peleka ofisi ya msajili, sio kwenye vyombo vya habari.
Okay.
Ai, na
Asante sana.
Tunakushukuru sana.
naruhusiwa hapa tupokee simu moja tu, sio kama muda wako utaturuhusu msajili, kwa ajili ya Mtanzania. Simu moja tu ya upendeleo.
Kama muhimu sana.
Habari ya asubuhi.
Kama muhimu sana.
Habari ya asubuhi.
Hello msikilizaji.
Tunakusikia, habari ya asubuhi. Okay, amekaa kimya, lakini huyu anasema Adam kutoka Mbezi Beach, swali langu elimu kwa mpiga kura kwamba tulipata vitambulisho vya kupiga kura kwa njia ya elektroniki. Kwa sasa kwa nini kupiga kura kusikwa? Oh.
Hii haihusiani na wasajili.
Hilo la tume ya uchaguzi.
Hii ni ya tume, hii ni ya tume.
Hilo la tume la uchaguzi.
Hii angeuliza jana ingekuwa ni murwa. Hello kwenye line ya simu. Hello msikilizaji kwenye line ya simu.
Labda tuchukue la Martin Samuel Boban, anasema chama kimoja kupigia chapuo chama kingine. Unasikia sawa, chama hiki kimefanya vizuri ila sisi tu, yani anazungumzia vyama kupigana chapuo.
Sasa hiyo ndio tunaita ndio ile ile chama kumnadi hiyo katumia lugha nyingine tu.
Okay.
Huo ndio ushirikiano tunaokataa.
Sawa sawa.
Nadi mgombea wako, nadi sera zako, kwa sababu zile ndio zitakazoenda kutekelezwa kwa wananchi. Sasa wewe unanadi mgombea
Huyo anasikika.
Kuna simu.
mwingine, utaenda kumsimamia mgombea huyo atekeleze ahadi zake kwa wananchi wakati sio chama
Sawa sawa
Okay.
chako.
Habari ya asubuhi, unapiga simu kutoka wapi?
kwenye line.
Naitwa Ramadhani, niko Singida.
Haya, karibu kwa swali lako hapa kwa msajili msaidizi wa vyama vya siasa.
Asante. Mimi nilikuwa nauliza swali hivi, kwa sababu sasa tuko kwenye habari za uchaguzi hizi, lakini pia watu hawana elimu kuhusu na habari ya upigaji wa kura kwenye karatasi za kupigia kura na bado hazijatoka.
Uliza. Hilo tutatafuta NEC. Tutatafuta Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Waweze kulijibu.
Hii ni ofisi ya msajili ambayo naye ina kazi nyingine.
Kabisa sisi tunashughulikia sheria ya vyama vya siasa, sheria ya gharama za uchaguzi, swala la tume ya uchaguzi, lakini napenda kumwambia ndugu yangu kwamba elimu inatolewa, angalie kwenye TV, kuna taasisi ambazo zimetoa vibali na tume ya uchaguzi zinatoa elimu huko. Naomba jibidishe na wewe mwenyewe kusikiliza vyombo vya habari, kuangalia TV. Sasa ukikaa husomi gazeti, usikilizi vyombo, hata redio jamani usikilizi.
Na angesikiliza jana tulikuwa tuna Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakajibu hilo swali.
Sasa elimu kuja nyumbani kwako kukupa elimu mtu mmoja mmoja wa Tanzania milioni 60 inakuwa ngumu.
Hello, kwenye line ya simu.
Habari ya asubuhi.
Salama, habari.
Njema, unapiga simu kutoka wapi, unaitwa nani?
Napiga simu kutoka Moshi Kilimanjaro, naitwa Idi.
Karibu Idi, anakusikia hapa Sisti Nyahoza.
Sasa mimi nilikuwa nauliza swali moja tu. Sasa sijui itakuwa inahusika ili kwenye mambo ya kampeni,
Wewe uliza tu, uliza tu, hamna shida.
kwenye masuala ya kampeni, Kuna haya masuala kwamba eti chama fulani kikifanya hivi labda watu nanili, kama juzi hapo kuna watu walipiga mabomu, sasa inaruhusiwa au ikienda kisheria haifai?
Haya, asante, tunakushukuru. Ndugu yetu kutoka Kilimanjaro huyo. Asante, karibu.
Asante sana. Mimi nafikiri nimalizie tu kama nilivyokuwa namalizia kwa kuasa vyama vya siasa kuzingatia sheria.
Sawa.
Muda tuliobaki sasa hivi ni mdogo, tumalize vizuri. Wagombea waheshimu sheria zote za nchi, kwa sababu wakati wa uchaguzi sio sheria za tume ya uchaguzi tu zinazofanya kazi, sheria zote zinafanya kazi na kila mamlaka inafanya kazi na inasimamia sheria yake. Kwa na kila mamlaka inapaswa kuchukua hatua za kutekeleza wajibu wake ili tuwe na uchaguzi mzuri wa amani na utulivu, na kila mwananchi apate haki yake ya kwenda kumchagua kiongozi anayomtaka.
Ntaka.
Kwa haya malalamiko haya kuna viongozi wengine wanaenda kuongelea malalamiko kwenye majukwani. Haya malalamiko yana sehemu zake, si ndio?
Okay. Sasa.
Yapelekwe sehemu husika, yajadiliwe huko.
Na kama mlivyo
Ndio maana kwa sema hata mwanao kwenda kujadiliana mambo yake hadharani
hadharani.
Jamani, mtu na baba yake.
atakushangaa.
Kwanza na wengine pia watabaki wanawashangaa.
Atakushangaa. Yapelekwe sehemu husika, ajadiliwe huko, si ndio? Ya sehemu husika yaishie huko.
Unajua ndugu Sisti, kati ya jambo jipya ambalo umezungumza hapa watu wanatakiwa wafahamu ni kwamba kumbe kuna vitu huwa mnavimaliza kimya kimya.
Kila kitu kina utaratibu wake.
Okay.
Kila utaratibu kina utaratibu wake.
Sisi kwa kweli tunawatakia majukumu mema. Tume ofisi ya msajili ya vyama vya siasa.
Na sisi tunashukuru sana, na sisi tunawashukuru kwa kutupa fursa kama hii ya kuelimisha wananchi. Hata huyo aliyesema hapati elimu ajue elimu zinatolewa kwa njia hii pia, kwa ndio maana mpaka imemfikia, ndio maana mpaka akapata fursa ya kupiga simu.
Okay. Asante sana.
Nashukuru sana, na nanyi nawatakia kazi njema.
Nakushukuru sana na asante sana, asante sana. Jamani, huyo ni Sisti Nyahoza, msajili msaidizi wa vyama vya siasa hapa nchini Tanzania.
Hii ni EastAfricaRadio. EastAfricaRadio.